Mwanamichezo mwenzangu, amani iwe kwako wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Sisi kama ilivyo ada yetu kukuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na chokomba hivi sasa ni wewe kutega sikio lako kwa makini ili uweze kujua nini kimejiri katika anga za kimichezo pamoja na za kiburudani. Ebani, nini kinaendelea katika upande wa Jangwani kwa hivi sasa? Naomba ulitege sikio lako kwa umakini kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ili uelewe nini kinaendelea katika kikosi hicho cha Young Africans kinachoongozwa na Mwargentina Master Miguel Gamondi. Ebana, hapo jana nilikuletea taarifa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwargentina Master Miguel Gamondi alihitaji viongozi wa klabu Young Africans kuweza kumsajili beki mmojawapo wakati ili kuweza kutimiza usawa mabeki wanne wakati katika klabu hiyo Wanajangwani, ambao mpaka hivi sasa mabeki wakati ambao wanaosalia katika kikosi hicho ni Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Sasa baada ya kocha huyo Mwargentina Miguel Gamondi kupropose kitu kama hicho, viongozi wa kikosi cha Young Africans ileo wameweza kufanya mazungumzo na mabeki wawili wa kikosi cha Singida Fountain Gate, ambapo beki wa kwanza ni Laurent Makame, ambapo Mwargentina Miguel Gamondi amevutiwa zaidi na uchezaji wa bwana mdogo huyu kutoka klabu ya Singida Fountain Gate kutokana na umahiri wake wa kucheza mipira ya juu, chini, tako na accuracy nzuri ya kupiga pasi. Lakini tukiachana na huyo, kuna beki mwingine tena wa Singida Fountain Gate Mwargentina Master Miguel Gamondi, naye anahitaji saini ya beki huyo endapo akikosa saini ya Laurent Makame, ambapo kwa asilimia 60 Laurent Makame ndiye anahitajika zaidi na kocha huyo Mwargentina Miguel Gamondi. Sasa endapo kama itatokea kuwa hawatofikia mwafaka wote na Laurent Makame, basi Mwargentina huyo Master Miguel Gamondi ameweka nia kwa beki mwingine tena wa Singida Fountain Gate anayefahamika kama Abdul Majid Mangalo, ambaye kwa asilimia 40 ndiyo anategemewa kutua katika kikosi hicho cha Wanajangwani. Na mchezaji huyo Abdul Majid Mangalo ameonyesha nia kabisa ya kutua katika kikosi cha Wanajangwani. Hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo kwa hivi sasa. Basi kama kutakuwa chochote kinachoendelea kuhusiana na mabeki hao wawili wa kikosi cha Singida Fountain Gate pamoja na Wanajangwani hao, basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, mimi ndio kukumbusha tu ya kuwa usiache kutufuatilia hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingine kem kem.